Wanafunzi katika taasisi 70 za vyuo vya kiufundi wanatarajiwa kunufaika kutokana na vifaa vya thamani ya shilingi bilioni 13 kutoka kwa serikali ya Uchina katika kozi mbalimbali. Hii inamaanisha mafunzo ya vitendo kwa kutumia zana zile zile zinazotumiwa katika sehemu za kazi za kisasa, hivyo kuziba pengo kati ya elimu nadharia na mahitaji halisi ya kazi. Mbinu hii maalum inalenga kuongeza uwezekano wao wa kuajiriwa na mafanikio katika soko la ajira.
Serikali ya Uchina inawekeza shilingi bilioni 13 kwa vifaa vya taasisi za TVET. Lengo ni kuboresha ubora wa elimu katika shule hizi za ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa kuwapa wanafunzi zana na rasilimali za kisasa ili kuboresha uzoefu wao wa kujifunza na ujuzi.
Is equipment that is going to be fit for the purpose, fit for the training that we are giving our young people. We are equipping 70 institutions. I have said the traders have been recrafted, and it is a space for young people to come to. And like I said, we are inviting them to not only prepare for the local space, but for the international space as well.
Uboreshaji huu wa vifaa unafuatia uzinduzi muhimu. Wanafunzi walikuwa wakikutana na teknolojia ya kisasa kwa mara ya kwanza katika kazi zao. Pengo hili lilihitaji kuzingatia mafunzo upya ndani ya taasisi, kuhakikisha wahitimu wanazoea zana za kisasa kabla ya kuingia katika soko la ajira.
As at the time we are training our young people in our institutions, they have the requisite curricula, they have the requisite trainers, they have the requisite equipment, so that they are well equipped even to be able to go and train in industry.
Taasisi za TVET sasa zinaanza kuchukua mbinu za mfumo maalum hatua kwa hatua. Vifaa hivi hasa kwa nyanja za umeme, uchomeleaji vyuma na sekta ya utalii na huduma vitagawanywa kulingana na utaaluma wa kila taasisi.
We want to create the centers of excellence. And that is why, like in Njoro Technical, we are taking agricultural equipment there because they have the land, they have the space to be able to train agriculturists. Yes, we want to continuously create the centers of excellence and have the equipment there, looking at what can best work there.
Ugawanyaji huu uliolengwa kuhakikisha shule zinapokea zana zinazohusiana moja kwa moja na programu zao maalum na mahitaji ya sekta husika. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Ni afueni.